Sasa mwanafamilia, kitu hiki tunaweza kusema kwamba ni kitu ambacho kinakuwa kipo. Wanasemaga siku zote dukuduku haliwezi dumu ndani ya moyo wa mtu, kama linamuuma sana basi ataliweka hadharani. Kama tunavyojua mwanadada Kajala pamoja na mtoto wake, namzungumzia Paula, wamekuwa wakionekana katika ile reality show ambaye imeleta gumzo kubwa, nazungumzia East Africa na Africa kwa ujumla, kuzungumzia maisha yao halisia ambayo wanapitia na ambayo washapitia. Sasa mwanadada Paula amekuwa kidogo ana kitu ambacho naweza kusema kwamba kinamuuma sana kuhusiana na ambapo anazungumzia ambalo penzi lishakuwa hapo nyuma, anazungumzia mwanadada Kajala pamoja na mwanamuziki Harmonize. Sasa ni kitu gani bana? Alichokizungumza mwanadada Paula ni kwamba amesema ya kwamba katika kitu ambacho anakichukia na anajutia katika maisha yake yote, na hata kuja kukisahau kitu hicho ni kuhusiana na siku ile ambayo nakumbuka Harmonize pamoja na Kajala walivyorudiana, walivyofanya ile party ya kurudiana, watu kibao walialikwa maarufu na ambao sio maarufu, walihudhuria pale. Pia alihudhuria mtoto wake wa Kajala, namzungumzia Paula. Sasa kama tunavyojua kwamba katika ile nazungumzia party ni kwamba mwanadada Paula amedai kwamba moja kitu ambacho kinamuuma sana na anajisikia vibaya sana ni kuhusiana na kipindi kile Kajala alivyomwambia Harmonize kwamba anampenda sana mbele ya hadhara. Sasa kitu kile bana, kauli ilimuuma sana mwanadada Paula na kudai kwamba anakujutia kufika katika tukio hilo la party ile ambayo ilifanyika. Sasa ni kwamba anadai kwamba na anatamani kwamba ni bora asingefika kabisa pale na bora angefuata hisia zake za mwili ambazo zilikuwa zinamfanya asifike pale, kwamba alikuwa hataki kufika tu, ila kutokana na kile kwamba kurespect mama na kushow love kwa mama yake aliona ni vyema akafika, lakini yeye anadai kwamba ni bora mama yake hata kama angemchukia potelea, lakini sio kwa kile ambacho kilionekana na kuzungumzwa pale kwamba namna gani watu wale kuna mabaya gani walipitia, lakini mwanadada Kajala kaonekana bado anampenda Harmonize. Ni kitu ambacho kidogo Paula kinamuuma sana na anadai kwamba hicho kitu kinamfanya Harmonize anakuwa anamchukia kila siku Harmonize, na akionana naye hatamani hata kumuona, anajisikia kichefuchefu kwa sababu hampendi na hamuhitaji katika kumuona akihusishwa na mama yake, kwa sababu ni mtu ambaye kidogo kuna vitu vingi ambavyo huenda vipo chini ya carpet ambavyo inawezekana kwamba vilikuwa vibaya vikimhusisha Paula pamoja na Harmonize. Sasa kwa namna gani mwanadada Paula kidogo ana kitu ambacho kipo ndani ya moyo wake ambacho hatukijui kiundani, kinachomuumiza zaidi.